Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, hii yaitwa salatul haja. Wanazuoni wameipa jina hili, maana yake yani ni swala waiswali kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu haja yoyote, sawa ya kidunia sawa na ya kiakhira. Imepokewa hadithi katika Sunanu Tirmidhi na Ibnu Maja na wengineo wasokuwa hao wawili, kutokamana na hadithi ya Abdullah bin Abi Aufa kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema maneno haya: yoyote ambaye kwamba atakuwa anayo mtu kama huyo haja yoyote kwa mtu yoyote au kwa yeye kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana ana haja ila Allah, man kanat lahu ila Allahi haja, yani mtu akawa una haja kwa Mungu, una jambo wataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana jambo hilo halipatikani ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au ila ahadi min bani adama, au una haja waweza kulipata kwa binadamu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, yani una haja fulani, una jambo fulani walitaka kwa mwanadamu, basi Mtume swalla sallam asema mtu kama huyo atawadhe udhu uliokuwa mzuri, kisha aswali raka mbili. Taswali raka mbili kama raka mbili za sunna. Baada ya kumaliza kuswali, amsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kumsifu Mwenyezi Mungu, kumhimidi na kumsifu, mathalan kusema alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, au himdi yoyote, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, au mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita, himdi yoyote utakayoiona ni mzuri. Baada yake waliyusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swala yoyote, kisha useme maneno kama haya: la ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birri wassalamata min kulli ithmi, la tada' li dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala hajatan hiya laka ridha illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Na katika riwaya ya Ibn Majah amezidisha, kisha ndo atamuomba Mwenyezi Mungu haja yoyote ya dunia au ya akhira atakayo. Akifanya hivyo Mwenyezi Mungu atamkidhia hiyo haja yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atukidhie, na haja kubwa ni kupata radhi zake na radhi za mtume wake na radhi za wazee wetu insha Allah taala. Na wewe katika ukisambaza hii utaweza kuwasaidia wenzako kuijua hii salatul haja. Shukran.